السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nianze kuwapongeza ndugu zetu wanafunzi wa vyuo vikuu kutokana na juhudi zao kubwa na hirsi yao kubwa kwa kutaka kujua ilmu ya dini yao. Kwa kweli si wanafunzi wote wanaosoma elimu za kidunia walio na hirsi ya pia kusoma dini yao. Ni wachache katika vijana wa Kiislamu waliosoma elimu za kidunia halafu wakawa na hirsi kama nyinyi ya kusoma dini yao, ni wachache sana. Kwa hiyo nawapongezeni kwa juhudi zenu kubwa na hirsi yenu kubwa ya pia kutaka kuhodhi na kuchukua elimu ya dini. Ndugu zangu wanafunzi, elimu ya dini ndiyo elimu ya lazima. Elimu ya kidunia si elimu ya lazima, wala hakuna atakayekwenda kuuliziwa huko siku ya Kiyama biology ni nini, jiografia ni nini, Russia wamepakana na nchi gani, atakwenda hakuna kumuulizwa maswali hayo. Lakini awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza atakalokuulizwa mtu siku ya Kiyama ni sala. Na sala huwezi kuijua mpaka usome ilmu. Kwa hiyo juhudi zenu kubwa mlizonazo na hirsi yenu kubwa mlionayo ya kutaka kujua ilmu ya dini baada ya ilmu ya dunia, mkaona kwamba haina maana kuliko kujua ilmu ya dini ambayo ndiyo msingi wa Muislamu na ndiyo elimu ya lazima. Kwa nasalu Mola Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum lililmi an-nafi' wal amali salih. Tuanze moja kwa moja shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muislamu ni lazima ajue maana ya la ilaha illa Allah. Muislamu ni lazima ajue masharti ya la ilaha illa Allah. Muislamu ni lazima ajue nguzo za la ilaha illa Allah, lakini pia Muislamu ni lazima ajue vitenguzi vya la ilaha illa Allah, vitu ambavyo vinaharibu na kubatilisha la ilaha illa Allah. Ni lazima kwa Muislamu kuwajua haya yote. Kuna Waislamu wengi ambao wanasema la ilaha illa Allah, lakini unapouliza nini maana ya la ilaha illa Allah hawajui. Nini maana ya la ilaha illa Allah, watajibu majawabu ovyo ovyo. Wengi katika Waislamu ni hivyo, lakini kwa kweli ni jambo la aibu kwamba Muislamu anasema la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, lakini hajui maana yake. Kwa hiyo haya mambo ni lazima kwa Muislamu kujua akida yake na kujua maana ya la ilaha illa Allah ni nini, masharti ya la ilaha illa Allah ni yapi, nguzo za la ilaha illa Allah ni zipi, vinavyobatilisha la ilaha illa Allah ni vipi ili ujiepushe navyo. Haya ni mambo ya lazima kwa Muislamu. Kwa hiyo maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah inda ahli sunnati wal jamaa. Amma shurutu la ilaha illa Allah, الشرط الأول النطق بها, ni kutamka kalima hili la tauhid la ilaha illa Allah. Hii ni sharti ya kwanza katika masharti ya la ilaha illa Allah. Masharti yanakuwa nje ya kalima hili, nguzo zinakuwa ndani ya kalima hili la tauhid.
Kwa hiyo masharti yanakuwa nje ya kalimatu tauhid. Sharti la kwanza annutqu biha, kutamka kalima hili la ilaha illa Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Makuraish walikuwa wakiambiwa waseme la ilaha illa Allah, wanafanya kibri, hawasemi, wanakataa kutamka la ilaha illa Allah kwa sababu wanajua kwamba wakitamka la ilaha illa Allah watajifunga, kwa sababu wanajua maana la ilaha illa Allah kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa wakitamka la ilaha illa Allah itabidi wasiabudu masanamu yao, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Wakafanya kibri, wakakataa kusema la ilaha illa Allah. Ashartu alawwal alilmu bima'naha nafyan wa ithbatan. Sharti ya kwanza katika masharti ya la ilaha illa Allah ni kujua maana yake nafyan wa ithbatan, kwa kukanusha na kuthibitisha. Tumeelezea kule kasema an-nutqu biha, kule kasema an-nutqu biha, hapa nasema al-ilmu bimaanaha nafyan wa ithbatan. Tumeelezea maana nafyan wa ithbatan, si ndio? Ashartu thani al-yaqin. Tunasema al-yaqin ni uhakika wa jambo. Qala wa huwa kamalul ilmi biha, ukamilifu wa kujua kalima hilo. Almunafi lishakki waraibi, yaqini inayokanusha shaka. Almunafi lishakki warraib, ashakku warraib bimaana wahid, uhakika ambao unakanusha shaka. Sharti ya pili. Ashartu thalith al-ikhlasu almunafi lishirki, ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ambako kunapinga ushirikina. Ikhlas kinyume chake ni ushirikina. Kwa hiyo mtu akitamka la ilaha illa Allah na kujua maana yake, awe na ikhlas katika kalima hili la la ilaha illa Allah, ikhlas ambayo inapinga ushirikina. Ashartu rabi as-sidqu almunafi lilkadhib, ukweli ambao unakanusha urongo. Ukweli unaokanusha uongo ni katika masharti ya la ilaha illa Allah. Ashartu alkhamis almahabbatu lihadhihi alkalima, ni kupenda kalima hili, walima dallat alayhi, na yale maana yake, wasururu bidhalik, na kufurahikia kalima hili. Almahabbatu lihadhihi alkalima, kupenda kalima hili, walima dallat alayhi, na yale maana ambayo limefahamisha kalima hili, wasururu bidhalik, na kufurahikia kalima hili na maana yake na hayo yaliyotangulia. Ashartu sadis alinqiyadu lihuquqiha, kufuata haki zake, wa hiya al-a'malu alwajiba ikhlasan lillah wa talaban limardatihi, kufuata haki zake na kutekeleza haki zake. Qala wa hiya al-a'malu alwajiba, ni amali ambazo ni za lazima, ikhlasan lillah, kwa kumtakasia Allah, wa talaban limardati, na kwa ajili ya kutaka radhi zake, kutekeleza amali za lazima, sala, zaka, kila amali ambayo ni ya lazima kuitekeleza ikhlasan lillah, kwa ajili ya kumtakasia Allah, wa talaban limardati, na pia kwa ajili ya kutaka radhi zake. Ashartu sabi alqabulu almunafi lirraddi, ni kulikubali kalima hili, kukubali ambako kuna kanusha kukataa. Kukubali kinyume chake ni arraddi, kukataa. Kwa hiyo katika masharti ya la ilaha illa Allah, alqabulu almunafi lirraddi ni kukubali kalima hili, kukubali ambako kuna pinga na kukanusha, kulikataa. Wa min as-sunna alhadithu athabit fi as-sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه.
Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema as'adu nnasi bi shafaati yawm al-qiyama, mtu atakuwa atakayekuwa na furaha sana katika watu kwa kupata shafaa yangu siku ya Kiyama ni aliyesema la ilaha illa Allah hali ya kutakasa kwa moyo wake, au nafsihi au nafsi yake, au shakku min arrawi au nafsihi, ay qala khalisan min qalbi au qala khalisan min nafsi. As'adu nnasi bishafaati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi. Rawahu al-Bukhari. Wa fi sahih an Utban ibn Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Allah ameharamisha juu ya moto, ameuharamishia kuingia motoni, amemharamishia kuingia motoni anayesema la ilaha illa Allah hali ya kutaka kwa hilo uso wa Allah. Inna Allaha harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Allah ameharamisha kuingia motoni nani? Man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, hali ya kuwa anataka kwa kalima hilo uso wa Allah, huyu ni haramu kuingia motoni. Rawahu Muslim والنسائي في اليوم والليلة من حديث رجلين من الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير مخلصا من قلبه يصدق بها لسانه إلا فتق الله له السماء فتقا حتى ينظر إلى قائلها من أهل الأرض وحق لعبد نظر إليه الله أن يعطيه سؤله. الحديث رواه النسائي. يقول من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, akisema dhikri hiyo mukhlisan min qalbi, hali ya kuwa na ikhlas katika moyo wake, yasduqu biha lisanuhu, ulimi wake unasema kweli katika dhikri hii, ulimi wake unatamka kwa ukweli. Illa fataqa Allahu lahu samaa fatqa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpasulia na kumfungulia mbingu, hatta yandhura ila qailiha, mpaka Allah anamuangalia mwenye kusema dhikri hiyo, min ahli al-ardhi, katika watu wa ardhi. Wa huqqa li'abdin nadhara ilayhi Allahu an yu'tiyahu su'lahu, ni haki kwa mtu ambaye Allah amemuangalia kumpa maombi yake aliyoyaomba. Wa huqqa li'abdin nadhara ilayhi Allahu an yu'tiyahu su'lahu, ni haki, ni uhakika na ni wajibu kwa mtu ambaye Allah amemuangalia ampe yale aliyomuomba kwa kutanguliza dhikri hii aliyoisoma. Man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dhikri hii haichukui hata dakika moja, dhikri hii, si ndio? Hata dakika moja haichukui, ni sekunde moja tu umeisema dhikri hii, hali ya kuwa ni mkweli, ulimi wako unatamka kweli. Allah subhanahu wa ta'ala hukuangalia na hukupa hayo maombi ulioyaomba. Lakini bahati mbaya ndimi zetu zimekuwa nzito, Ndimi zetu ni nzito kumtaja Allah, hasa hasa kwa hizi adhkar. Hiyo ni dalili ya nini? Ikhlas. Wa dalilu sidq qawluhu ta'ala alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania kuachwa tu, an yaqulu amanna, kwa vile wanasema tumeamini, wa hum la yuftanun, na hawajapewa mtihani wakajaribiwa. Ahasiba nnasu an yutraku, hivi watu wanadhaniwa kuachwa tu, an yaqulu amanna, kwa vile wamesema tumeamini, Wa hum la yuftanun, na huku hawajafitiniwa wakapewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwapa mitihani wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah akawajua wale ambao ni wakweli katika imani zao, na pia akawajua wale ambao ni waongo katika imani zao. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mitihani inayowafikia watu, Allah subhanahu wa ta'ala analeta mitihani ili kuwaangalia wale wanaopewa mitihani ni wakweli katika imani zao au ni waongo. Wanaofanya subra kwa mitihani hao ni wakweli katika imani zao. Wale ambao wanakupuka na kukufuru hawa ni waongo katika imani zao. Ndio walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Wa qawluhu ta'ala wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna katika watu wanaosema tumemwamini Allah, tumeamini siku ya mwisho, na hali bado hawajakuwa waumini, sio waumini, wanasema tu. Kuna katika watu wanaosema tumemwamini Allah, tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na si waumini hao. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanawadanganya walioamini, wanamdanganya Allah na walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawazidanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yashurun, na hawajui. Hawamdanganyi Allah, hawadanganyi waumini, wanazidanganya nafsi zao. Wanafiki hawa ni wanafiki. Hizi ni katika sifa za wanafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna katika watu wanaosema tumemwamini Allah, tumeamini siku ya mwisho, na si waumini, sio wa kweli. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamdanganya Allah na waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawazidanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na hawatambui. Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na wana adhabu kali siku ya Kiyama kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyasema uongo. Hizi ni sifa za wanafiki, ndio waliokuwa na hayo. Hiyo ni dalili ya sidq. Wa min as-sunna ma thabata fi as-sahihain an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sadiqan min qalbi illa harramahu Allahu ala an-nar. Hakuna yoyote, ma min ahadin, hakuna yoyote, nakira fi siyaqi nafi, ma min ahadin, hakuna yoyote anayekiri kwamba la ilaha illa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sadiqan min qalbi, hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake, isipokuwa Allah atauharamisha moto kwa mtu huyu. Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sadiqan min qalbi illa harramahu Allahu ala an-nar. Hakuna yoyote anayekiri kwamba la ilaha illa Allah na akakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake, isipokuwa Allah atauharamisha moto kwa mtu huyu, hataingia motoni. Hadha dalilu min as-sunna li ash-shart ish الثالث وهو الصدق. الحديث رواه البخاري ومسلم. ودليل المحبة، kulipenda kalima hili la ilaha illa Allah, قوله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Kuna katika watu wanaofanya wapenzi badali ya Allah, wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah. Wa minan nas Man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, kuna katika watu wanaofanya wapenzi washirika badali ya Allah, wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale waliomwamini Allah wanampenda sana Allah, wanatanguliza mapenzi ya Allah kwanza kuliko kitu chochote. Hao wa mwanzo yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao andadan kama wanavyompenda Allah. Yusawuna almahabba baina alandad wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya sawa baina hao andad washirika na Allah, wanapenda sawa kwa sawa. Hii haitakii kwa Muislamu. Lazima Muislamu ampende Allah kwanza, aiwe mapenzi yake ni ya juu. Almartabatul ula, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kwanza. Ndio walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale wenye kuamini kumwamini Allah wanampenda sana Allah kuliko kitu kingine chochote. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhab anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Lau wangeona wale waliozidhulumu nafsi zao, wangeona idh yarawna al'adhab, siku watakapoona adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, kwamba nguvu zote ni za Allah, wa anna Allaha shadidul adhab, na kwamba Allah adhabu yake ni kali. Kwa hiyo ni ushirikina kufanya sawa baina ya kiumbe na muumbaji, wafanya sawa katika kupenda, huu ni ushirikina. Muislamu anatakiwa mapenzi ya Allah yawe juu kuliko kitu kingine chochote. Huwezi ukampenda mtoto kama unavyompenda Allah, mtoto wako au mke, wapenda mke kama unavyompenda Allah. Hapana, huo ni ushirikina. Allah anapendwa sana kuliko kitu chochote duniani. Wa qawluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yule aliyewacha katika nyinyi dini yake akatoka katika Uislamu, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, ajue kwamba Allah ataleta watu wengine ambao anawapenda na wao wanampenda. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah ataleta watu wengine ambao kafirin ni wakali kwa makafiri, yujahiduna fi sabilillah, watu hao wanafanya jihadi na kupigana jihadi katika njia ya Allah, wala yakhafuna laumata laim, wala hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Dhalika fadlullah, hizo ni fadla za Allah, yu'tihi man yasha, anampa anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadla na ni mjuzi. Wa minas sunna dalilu almahabba min as-sunna ma thabata fi as-sahih an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi wajada bihinna au wajada halawata al-iman. Mambo matatu yakipatikana kwa mtu anapata ladha ya imani. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakipatikana kwa mtu hupata ladha ya imani. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine visivyokuwa hivyo. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, na kuchukia kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kutupwa katika moto.
Nimeambiwa ni muda wa adhana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tulisoma katika hisa ya kwanza shurutu la ilaha illa Allah na tukaelezea dalili zake. Masharti ya la ilaha illa Allah saba, kwamba sharti ya kwanza alilmu bimaanaha nafyan wa ithbatan. الشرط الثاني اليقين المنافي للشك. الشرط الثالث الإخلاص المنافي للشرك. الشرط الرابع الصدق المنافي للكذب. الشرط الخامس المحبة لهذه الكلمة ولما دلت عليه. الشرط السادس الانقياد لحقوقها. الشرط السابع القبول المنافي للرد. Kisha tukaelezea dalili min alkitabi wassunna lihadhihi shurut. Sharti ya sita alinqiyad lihuquqiha. Dalilu hadha ash-shart ma dalla alayhi qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Wa qawluhu ta'ala wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, nani mzuri zaidi kwa dini kuliko yule mwenye kuusalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsin, na hali yeye ni muwahhid, mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, nani mzuri sana kwa dini kuliko yule mwenye kuusalimisha uso wake lillah, kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsin, na hali yeye ni muwahhid. Wa qawluhu ta'ala wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, mwenye kuusalimisha uso wake kwa Allah na hali yeye ni muwahhid, huyu ameshikamana na kamba madhubuti. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, mwenye kuusalimisha uso wake kwa Allah na hali yeye ni mwenye kumpwekesha Allah, huyo ameshikamana na kamba madhubuti. Wa qawluhu ta'ala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Na hapa kwa Mola wako hawatakuwa waumini mpaka wakufanye wewe ni hakim, ni muamuzi katika mambo waliohtalifiana baina yao, kisha wasipate dhiki katika nafsi zao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate dhiki katika nafsi zao, mimma qadaita, kwa hukumu hiyo uliyohukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha. Hadhi kulluha adilla min alkitab fi alinqiyad, kutekeleza mambo yanayowajib, mambo yaliyowajib, kila mtu atekeleze wajibati zake, ndiyo kujisalimisha kwa Allah, kwamba unatekeleza wajibati zako zote ulizowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minas sunna qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, hawi muumini mmoja wenu mpaka iwe hawa yake ni yenye kufuata niliyokuja nayo. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu Tabaan lima jitu bih, hawi muumini mmoja wenu mpaka iwe hawa zake yale anayoyapenda yanafuata niliyokuja nayo. Hadithi hii baadhi ya maulama wanaodhoofisha, lakini baadhi ya maulama wanasema ni sahihi. Hadithi hii, la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi. Wa dalilu alqabul, dalili ya kukubali kalima hili ambalo ndiyo sharti ya mwisho, alqabulu almunafi lirraddi, kukubali kunako kanusha kukataa. Dalilu alqabul qawluhu ta'ala, wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ni kama hivyo, ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir, hatukupeleka kabla yako katika mji wowote nadhir, mtume yoyote, illa qala mutrafuha, isipokuwa wanasema wale walioneemeshwa katika watu wake, inna wajadna abaana ala umma, sisi tuliwapata wazee wetu katika dasturi fulani, tumewapata katika desturi fulani, katika tabia fulani. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi ni wenye kufuata nyayo zao, twafuata nyayo za wazee wetu. Wakadhalik ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Na kama hivyo hatukupeleka kabla yako katika mji wowote nadhir, mtume yoyote, isipokuwa wale walioneemeshwa katika mji huo wanasema hivi, inna wajadna abaana ala umma, sisi tuliwapata wazee wetu katika desturi fulani. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi ni wenye kufuata nyoyo zao. Qala awalau jitukum biahda mimma wajadtum alayhi abaakum, akawambia awalau jitukum biahda, pamoja na kwamba mimi nimekuleteni jambo ambalo ni ongofu zaidi, mimma wajadtum alayhi abaakum, kuliko mlivyowapata hao wazee wenu. Wazee wenu walikuwa katika upotofu, mimi nimekujieni na muongozo wa sawa zaidi. Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, wakawaambia sisi ni wenye kukufuru hayo mliotumilizwa nayo, hayo mliotuletea dawa yenu ya tauhid, sisi tunaikataa, tunaikufuru, tunafuata nyayo za wazee wetu. Wa qawluhu ta'ala, ina maana hao wana rad wa hawakukubali kalimatu tauhid, wamelikataa kalimatu tauhid kwa madai hayo kwamba wanafuata nyayo za wazee wao za ushirikina. Wa qawluhu innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Wao walikuwa wakiambiwa semeni la ilaha illa Allah, wanafanya kibri, wanakataa kusema. Idhan hawa walikuwa na rad, wakikataa kalima la la ilaha illa Allah kwa sababu wanafanya ushirikina, itabidi wawache ushirikina warudi katika tauhidi, wakakataa. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun, na wanasema a inna latariku alihatina lishairin majnun, hivi sisi tuache hao waungu wetu kwa ajili ya huyu mshairi mwenda wazimu. Wanamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Kwa hiyo hii ni dalili ya kabul, kulikubali la ilaha illa Allah ambako kuna pinga na kukanusha arraddi, kulikataa. Wa min as-sunna ma thabata fi sahih an Abi Musa radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilm, mfano wa alivyonitumiliza Allah ambapo ni mwongozo na ilmu. Kamathali al-ghaithi al-kathir asaba ardhan, Ni kama mfano wa mvua nyingi iliyopata katika ardhi fulani, iliyofika katika ardhi fulani. Fakana minha naqiya qabilatil ma, ikapatikana katika ardhi hiyo ardhi iliyo safi iliyokubali maji yale, iliyokubali mvua ile. Faambatatil kalaa wal ushba alkathir, ikaotesha manyasi yale na manyasi mengi, vyakula vya wanyama vikamea katika ardhi ile. Wakanat minha ajadib, pia ikapatikana katika ardhi hiyo ardhi ambayo ni ngumu, amsakatil ma, iliyozuia maji yale. Fanafaa Allahu biha nnasa, Allah akawanufaisha watu kwa mvua hiyo au kwa maji hayo. Fasharibu, wakanywa watu, wasakau, wakawanyesha wanyama wao, wazarau, wakapanda mazao. Wa asabat minha taifatan ukhra, pia maji yale na mvua hiyo ikapata sehemu nyingine katika ardhi. Innama hiya qi'anun la tumsiku alma, ardhi ile ni laini sana au ni ngumu sana, haiwezi ikazuia maji. Aiwa, yani inaitwa nini Kiswahili? Changaforo. Tayib, ni changaforo sana ile ardhi, haiwezi ikazuia maji. Wala tumbi ulkala, wala tumbi ukala, wala haiwezi ikaotesha majani na vyakula vya wanyama. Fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, huo ni mfano wa yule aliyepata ilmu katika dini ya Allah. Wanafaahu ma ba'athani Allahu bihi, ikamnufaisha yale ambayo Allah amenitumiliza nayo. Faalima, akajua, waallama, akafundisha watu. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika rasa, na huo pia ni mfano wa yule ambaye hakujali, hakuyajali hayo. Walam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi, na pia hajakubali muongozo wa Allah ule ambao nimetumilizwa nayo, hajakubali muongozo wa Allah ule ambao ursiltu bihi, pia hakujali hayo ambayo amenifundishia Allah na kuwafikishia nyinyi umati wangu. Mfano huu wa hadithi hii ni mfano wa yule aliyejua ilmu halafu akawafundisha watu, na yule mfano ambaye hakujali. Kuna watu ambao wanasoma lakini hawajali mafundisho ya Allah, hawatekelezi wala hawafundishi watu. Hawa ndio ambao hawajakubali muongozo wa Allah ambao ametumilizwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ni mwisho wa hii risala niliyopewa nifundishe, ingawa ilikuwa ni fupi sana kuliko ile niliyokuja nayo. Nadhani ile kuja nayo ilikuwa ni ndefu sana, labda tungefika saa 5 hapa, lakini bahati mbaya au nzuri kwangu, bahati nzuri kwangu nimepewa risala fupi tu ya kumaliza haraka haraka na kutoa nafasi kwangu hasa, nikapumzike. Maana nimeingia leo sijapumzika. Abul Fadhl hafidhahullah kanipa risala hii fupi tu ili nifundishe haraka haraka na kupumzika. Kwa hiyo kwa kweli nasema ni manufaa zaidi kwangu kuliko nyinyi wanafunzi. Sasa hivi zimebaki dakika chache. Kama kuna maswali mawili matatu nitakayoyaweza niulizeni kwa maandishi. Maana yale maandishi ni mazuri, mkileta hapa swali jingine silijui naliweka kando. Ndio uzuri wa kuleta maswali ya maandishi. Unaona, asema kutafuta uso wa Allah maana yake ni nini? Ile hadithi tuliyoisoma hapa, yabtaghi wajha Allah, anataka uso wa Allah. Sisi twathibitisha, ahlu sunna wal jamaa yuthbituna sifat, wanathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala biduni tamthilin wala takyifin wala ta'wilin wala tashbihin wala ta'til wala ta'til. Tunathibitisha kama lilivyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume SAW sallam katika hadithi zake. Ndiyo hii itikadi ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa.
Hii ndiyo itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ithbatu sifati. Hatufanyi tawil wala hatukanushi sifa za Allah wala hatuzifanyii tashbih. Tunathibitisha bila kuzifanyia tashbih na kiumbe chake chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo ndio itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa kama anavyothibitisha Ibn Taymiyyah rahimahullah katika ile lamia yake. Wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwalu. Man at-tirazu al-awwalu? As-sahaba. As-sahaba. Kwa tunathibitisha kama walivyothibitisha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Hatufasiri radhi ya Allah, kutaka radhi ya Allah, yabtaghi biha wajha Allah, anataka radhi ya Allah, uso wa Allah, lakini ni uso ambao haujafanana na kiumbe chake chochote. Hadha itikadu ahli sunnati wal jamaa. Kumpenda Allah, je, kuna maana gani? Basi kupenda pia hujui Mswahili. Kumpenda Allah kwamba Allah ndiye aliyekuumba, Allah ndiye anayekuruzuku, si wampenda mtu huyo? Kwani mtu walillahi almathalul a'la. Kama kuna mtu kila siku ya kupa shilingi 1000, enda kanywe chai, enda kanywe chai, utampenda umpendi? Wampenda huyo. Sasa walillahi almathalul a'la, Allah tunampenda, ndiye aliyetuumba, ndiye anayeturuzuku, neema zote hizi ametupa yeye, kwa tunampenda Allah sana kuliko kitu kingine chochote. Zaidi ya hapo nitafasiri vipi almahabba? Kama yule ambaye fassara almaa bilma. Kwa hiyo hiyo ndiyo kumpenda Allah. Mambo ambayo mtu akifanya anapata mambo ambayo ukifanya unapata ladha ya imani. Ulisema moja katika matatu. Nimesema yote matatu. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Moja. Pili, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Tatu, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Matatu. Sawa muulizaje? Ni matatu nimeyasema, sijasema moja. Tayib. Narudia tena. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu yakipatikana kwa mtu hupata ladha ya imani. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu madha wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda sana kuliko vitu vingine visivyokuwa hivyo. Allah na mtume wake anawapenda sana, yani anatanguliza mahaba ya Allah kisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, hampendi kwa ajili ya kwamba amsaidia au kwa ajili ya kwamba wanafanya biashara pamoja. La, anampenda kwa ajili ya Allah, ni multazim, ni salafi kama yeye, wa hakadha. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na kuchukia kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumuokoa katika ukafiri kama anavyochukia kutupwa motoni. Uchukie ukafiri kama unavyochukia kutupwa motoni, uchukie ukafiri na makafiri. Alwala walbara, kuwapenda Waislamu waumini wenzako na kuwachukia makafiri. Ndio hiyo alwala walbara, na kuchukia kurudi katika ukafiri baada ya kuokolewa kama anavyochukia kutupwa katika moto. Hiyo ndio tafsiri ya haya mambo matatu. Lazima katika kufundisha, nimesikia kuna hadithi ambayo baadhi ya wanawachuoni wanasema ni dhaifu. Je, ni kuwa ni nini na ukweli ni upi?
Sheikh Al-Wasabi rahimahullah katika hii risala ameielezea hadithi hii tuliyoisoma sasa hivi hapa, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Hapa ameelezea Sheikh Al-Wasabi hadithi hii kidogo, akasema hivi: يقول عن عبد الله بن عمرو مرفوعا لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال الإمام النووي في الأربعين رقم 41 حديث حسن صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. وصححه الشيخ حافظ حكمي في كتابه معارج القبول المجلد الثاني صفحة 22 بعد 400. وقد احتج به ابن كثير في تفسير وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. واحتج به الشيخ محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله. انظر الواجبات المتحتمات لمعرفة الأمور المهمات. وفي سنده نعيم بن حماد الخزاعي وقد ضعفه قوم ووثقه آخرون. Hapa unaona baadhi ya maulama wamemdhoofisha huyu Nuaim ibn Hammad al-Khuzai, wengine wamemfanya ni thiqa. Qala wa huwa hasanul hadith idha lam yakun mimman unkira alayhi fihi. وقد ذكر ابن عدي في الكامل ما أنكر عليه ولم يذكر هذا منها. الإمام ابن عدي في الكامل ametaja hayo ambayo amekanushwa hadithi ambazo unkira alayhi, lakini hii hakuitaja. وقال في آخر الترجمة وأرجو أن يكون باقي حديثه مستقيما. وقال الحافظ ابن حجر في التهذيب وقد مضى أن ابن عدي تتبع ما وهم فيه فهذا فصل القول فيه. وقال في التقريب وقد تتبع ابن عدي ما أخطأ فيه وقال باقي حديثه مستقيم فأقر ابن عدي على هذا. قلت وأنا معهما. الحافظ ابن حجر زما وأنا معهما. إذن كنا اختلاف بين علماء وهو نعيم بن حماد الخزاعي، huyu ndio baadhi ya maulama sema huu wamemdhoofisha baadhi ya maulama, na ndio maana wakadhoofisha hadithi hii. Wazi. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar asema ameisahihisha hadithi hii, kadhalika Sheikh Muhammad bin Wahhab kama tulivyoona hapa katika risala yake hii, kadhalika Ibn Adi pia ameisahihisha. Hadha ma katabahu wa Sheikh Al-Wasabi kuhusu hadithi hii, wallahu a'lam. Asema Mtume amesema atakayekuwa mwisho wa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Je, hata kama masharti mengine yaliyobakia hayajapatikana? Hapana, haina maana hiyo. Kama nilivyosema hapa katika hadithi moja, nimesema hiyo hiyo kwamba mtu yule anayesema la ilaha illa Allah kwamba moto ni haramu kwake, haina maana kwamba asifanye lolote, asiswali, asifunge, ni kiasi cha kusema la ilaha illa Allah peke yake, haina maana hiyo. Kwa hiyo hapa pia ina maana hivyo hivyo, man qala la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah ataingia peponi. Hii haina maana kwamba hajaswali huyu wala hajafanya chochote, na Allah anamuwafikisha yule ambaye ni mtu mwema, ameswali, amefunga, akawa ni multazim, huyu ndio akhiru kalamihi itakuwa ni la ilaha illa Allah. Hawezi kuwa jitu jilevi, jitu jizi, halafu mwisho liseme la ilaha lende peponi. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo lazima masharti mengine yakamilike, lazima masharti haya mengine yakamilike. Sasa mtu akanusha la ilaha illa Allah halafu aseme la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwake, atakwenda peponi huyo? La. Je, katika mapenzi si ruhusa kumpenda mtu kwa ajili ya undugu? Na je, nikifanya hivyo sitaonja ladha ya iman? Je, katika mapenzi siruhusiki kumpenda mtu kwa ajili ya udugu? Sisi tumesema kwamba umpende mwenzako, ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah. Sasa uruhusiki vipi? Ha?
Huruhusiki vipi? Asema je, siruhusiki kumpenda kwa ajili ya udugu? Ndio umempenda kwa ajili ya Allah, udugu wa Kiislamu. Umempenda huyu kwa udugu wa Kiislamu kwa ajili ya Allah, si ndio? Hukumpenda kafiri, umempenda Muislamu mwenzako, udugu huu kwa ajili ya Allah, si ndio alioleta udugu huu? Innamal mu'minuna ikhwa, si ndio? Sasa ndio alioleta udugu huu, unampenda huyu kwa ajili ya Allah, si wampenda kwa ajili ya udugu tu. Wampenda kwa udugu wa Kiislamu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifarikishe mambo hayo, sababu Allah ndio aliyotufanya kwamba tuwe ndugu pamoja sisi Waislamu. Kwa huyu unampenda kwa ajili ya Allah, ni multazim kama wewe, wa hakadha. Alilmu bimaanaha nafyan wa ithbatan. Naomba maana ya maneno haya, wapi yanakanusha na wapi yanathibitisha. Nimesema nafyan ni kukanusha kila kinachoabudiwa min dunillah. Kila kinachoabudiwa min dunillah unakikana na kukikanusha, ndio la ilaha. Unasema la ilaha tamfi jamia ma yu'badu min dunillah. Hii la ilaha illa Allah tuthbitu al-ibadata lillahi wahdahu. Unaposema illa Allah unathibitisha ibada kwa Allah peke yake, la sharika la. Kwa hiyo hizi ndiyo nguzo mbili za la ilaha illa Allah. Hizi ndiyo nguzo mbili za la ilaha illa Allah, nafi wa ithbat. La ilaha unakanusha vitu vyote vinavyoabudiwa min dunillah. Illa Allah unathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu alam. Barakallahu fikum wa jazakum.